Hapa ni airport ya jiji la Arusha na Supa TV kama desturi mila tumekita ago hapa kupata maoni mbalimbali ya wadau wa michezo, lakini hususan mashabiki, wapenzi, wanaharakati na wale wakereketwa klabu Yanga. Tunaye mwanamichezo hapa na shabiki wa Yanga. Jina lako nani chifu?
Bwana Chifu, kwa majina naitwa Amiri Juma almaarufu Lastborn.
Bwana Last Born kwa Kiswahili manake wewe ni ama Sawa, wewe ni shabiki wa klabu ya Yanga moja kwa moja.
Mtoto wa mwisho. Kijana wa mwisho.
Nataka uniambie kwa kutokana na mazingira yako ya airport hapa, namna ambavyo wageni wamekuwa wakipokelewa hapa, hasa kipindi hichi ambacho Yanga ipo katika jiji hili akienda kukabiliana kesho dhidi ya Coastal Union katika fainali ya kombe la FA hapa hapa.
Kusema ukweli kwa airport ya hapa na mazingira ambayo Yanga wamechukua ubingwa, huwa tunapokea mashabiki mbalimbali, wageni kutoka mataifa mbalimbali, wanafurahia. Juzi tumepokea wageni hapa, wazungu walikuwa wamevaa jezi za Yanga, mabegi yameandikwa klabu ya Yanga, walikuwa wanafurahi. Especially kwa sasa hivi tuna mzee wa kutetema na imani na matumaini makubwa kuwa kesho tunaenda kufanya yetu. Japo kwa anatokea Tanga, lakini kesho Agosti atatusamehe kidogo.
Kwa hiyo kesho Agosti atakusamehe. Kwa kweli kwa msimu unakwenda kukamilika hapo kesho. Yanga tayari ana kombe rasmi moja la NBC, lakini ana ngao ya jamii pia. Kesho kaenda kuchukua kombe na kwa amechukua kombe la tatu kwenye msimu huu. Nataka uniambie kwa Yanga yako unavyojisikia nayo kwa msimu huu, namna ambavyo wana ubora wao mkubwa.
Kwa kweli kwa ubora aliokuwa nao Yanga sijui nielezee kitu gani, kwa sababu kila sekta tumekava sisi. Tumechukua ligi, FA yenyewe kesho tunaenda kubeba, ngao ya jamii, kila kitu msimu hakuna kilichoachwa. Kwanza rekodi tuliokuwa nayo unbeaten msimu huu, tumevunja rekodi ya Simba mwaka 2002 na msimu huu tumefanya jambo la maana. Hakuna asiyejua kuwa Yanga iko bora kuanzia backline, midfielder and attacking ambayo kiongozwa na bwana Profesa Mayele. Goal machine. Wenyewe napenda kumuita Mayele, goal technology.
Yeye Mayele huyo.
Goal technology, goal technology. Bwana Fiston Kalala Mayele. Hapo katikati kuna mtu anaitwa Babu Kaju, Daktari Aucho, Bangala, umogope nani? Yoyote aje. Ule ukawa Mzigua Mbondei Mdigo, mimi ni Mbondei, Mixa Mdigo, lakini kesho atatusamehe. Kesho atatusamehe. Wana Yanga wenzangu hapa airport wananijua kabisa shabiki kindakindaki. Huwa anaitwa Last Boni. Amiri Juma ndo jina langu na mimi ni mwana Yanga aka mzee wa kamati, niko na ndugu zangu hapa yako. Kampuni yangu ambayo nafanya kazi, wote wanifahamu kuwa mimi ni mwana Yanga official, yani official mwana Yanga, Yanga dam dam kindaki ndaki.
Kwenye kurasa za kijamii huko, engineer ameonekana akiwa na key. Aziz Ki, Azizi ufunguo. Kwako hii picha ina maana gani kuelekea siku ya kesho, ili mimi nikuache tena matumizi yako mengine?
Ai bwana, kwa picha ambazo zimesambaa mtandaoni, Waswahili wanasema lisemwalo lipo kama alipo laja. Bwana, yule jamani wa kwetu, na kuna fununu fununu nimeziona kwa Dauda Shafii kuwa bwana BM3 tayari kashamwaga wino Jangwani. Karudi tena. Na Simon Msuva naye anakuja, maana msimu ujao jiji mwenyewe golini. Mdaka mishale. Na siku hizi daki mishale daka mpaka zambi za wananchi. Huku kuna Shabani Juma, huku kuna Kibwana mwenye umri kama wangu. Katikati pale kuna Mdigo Mwamnyeto. Mwamnyeto ukimix na wewe Dickson Job. Dimba la kati kuna Babu AUCHO, kata umeme mwenyewe, kuna Bangala, kuna daktari, Ostazi Khalid Aucho wenyewe wanasema. Pale katikati De Freeze dimba la juu namweka Faisal Salum, mtoto wa Mama Samia. Huku inga kushoto anakula Faridi Musa, huku Kiazizi goal machine pale mwenyewe, sitaki kumaliza jina lake.
Neno moja kwa Supa TV. Hii ni channel ambayo inatua tu taarifa za Yanga peke yake. Nataka uniambie ujio wa Supa TV kwa mji wa Arusha na kwa hapa airport, kwako hii ina maana gani?
Kwangu mimi pia ni fursa, tumepata bahati kama hivi, tumezungumza, watakaokuwa wanaitazama hii channel watapata faida kwa sababu inazungumzia masuala ya Yanga na imefika sehemu kama hii ya airport, ni sehemu ya tour. Tunawakaribisha pia katika mji huu wa Arusha, ni mji wa kitalii, hususan kwa sasa hivi tuko katika kipindi cha high season, tunapokea wageni mbalimbali. Karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana.